Wa 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitizame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini bata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Wakapanda katika Negebu, wakafika Hebroni na Ahimani na Sheshai. Talmai wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili. Wakaleta makanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi, na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Bwana alibariki neno lake.
Luka 13:6-9. Nitasoma. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu, nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata utilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la sipooza ndipo ukate.
Somo lile tumesomewa sio somo ngeni kwetu, na Biblia inasema Mungu akanena na Musa kutoka pale 13 Mwanzo, akanena na Musa na akamwambia jinsi anataka Musa afanye na waitekeleze, kwa sababu ya ile nchi Mungu alikuwa amewaahadia baba zao, nchi ya Kanaani. Na katika mstari wa 17 ndiko Musa akafanya kile Mungu alimwagiza kutenda na kufanya, akayatekeleza yote. Na katika kuzungumziwa kule, kulikuwa atume kila kabila itoe mtu mmoja moja ili wapande katika nchi ile wakaipeleleze, waone kama ni nchi nzuri, ni nchi ambayo inatakikana, inapendeza, ama ni nchi watakaoiona ya kwamba hawataweza. Na Musa akafanya vile. Wakakaa chini, wakaongea, wakanena na wale watu wakatumwa kule. Na walipoenda kule, ndipo wakuja na ile ripoti na waonyeshe ya kwamba walienda na wakafika, kuna kitu walifanya. Katika mstari wa 25 inasema hivi: wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa Na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Bwana asifiwe. Walipotumwa kule na wakarejea na habari njema, na haikuwa njema kwa wote, kuna tendo walilolifanya. Walichuna matunda ya kule na wakakuja nayo, ili wakitoa habari na waseme jinsi walivyoenda na wakafika na wakaona, iwe thibitisho kwao, na ili mkutano wote na Musa na Haruni wale waliowatuma wathibitishe ya kwamba hawa watu wameenda na wakafika na wamekuja na thibitisho ya kwamba wameenda na ni nchi nzuri, inazaa matunda mazuri, ni nchi ya kutamaniwa, ni nchi watu wanaweza furahia. Nilipokuwa nikiwaza neno hili, matunda ile walioleta, na wengine wakasema ati nchi hiyo sio nzuri ya kukaa, na wao wakatoa sababu zao. Lakini ya kushangaza, wao hawakuja na hizo majitu, walikuwa wanasema wako kule ili wadhibitishie akina Musa, hawa ndio tumekuta kule, kwa hivyo ni nchi ambayo hatuwezi tukaikaa. Lakini walioipenda ikawapendeza jinsi Mungu alivyowapeleka, walikuja na thibitisho, wakasema haya ndiyo matunda ya nchi ile, kwa hivyo ni nchi ambayo tunaweza enda na tukae, tumeipenda na itawapendeza hata nyinyi. Bwana asifiwe. Matunda. Fungu la kutuongoza ilitoka katika kitabu ya Yohana 15 mstari wa 16. Inasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, ili mwenende mkazae matunda na matunda yenu iweze kuonekana. Yesu akatuchagua akiwa na uhakika ya kwamba tunaweza zaa matunda. Katika kitabu somo la pili, katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 6 na mpaka 9, kuna mfano ulipeanwa pale. Luka Mtakatifu 13 mstari wa 6. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaharibu? Bwana asifiwe. Mwaka wa 2020 kila mmoja wetu anajua historia zake. Ni mwaka ulikuwa wa masumbuko, tukaruka mwaka vizuri, kufika mwaka wa tatu ikageuka ikawa mambo mengine ya corona hatujaizoea, na ndio inafanya hata saa hii tufae hizi virembeko za mdomo. Mwaka ukawa wa kutatiza, mwaka ukawa si mwaka tena, ni huzuni, ni masumbuko. Lakini wapendwa, tujue ya kwamba hatuwezi tukaleta visababu kwa Mungu tumwambie hatukumzalia matunda sababu kulikuwa na corona. Ati kuna janga ilikuja katika nchi yetu, na hiyo tukafungiwa makanisa, tukaambiwa hatutaenda kanisa na tukakaa, ndio hatukuzaa matunda. Wapendwa, hiyo ni kujidanganya. Kama kuna corona, kama hakuna corona, kama kuna kile kiko shughuli zetu za kila siku na kila wakati, matunda ni lazima tuzae. Bwana asifiwe. Lazima tuzae. Huyu mtu anasema miaka mitatu amekuja akitaka matunda katika mtini ule, lakini asipate. Kwetu tukijipima katika mioyo yetu na maisha yetu, corona imeenda mwaka mmoja, inaenda mwaka moja na nusu. Mungu akija kipindi ya hiyo mwaka moja na nusu, anaweza pata matunda, anaweza pata kwangu na kwako. Ama tutasimamisha visababu zetu, zile ambazo Mungu hatasisikiza, kwa sababu yeye ndiye ametuambia katika Yohana 15 mstari wa 16, yeye ndiye aliyetuchagua tuenende tukazae matunda. Hakuna kitu chochote kile, wapendwa, tunaweza simamisha kwa Mungu. Na ni lazima kuwe kubaya, kuwe kuzuri, matunda lazima tuzae. Hata kama uko kwako kwa nyumba, hata kama uko kwako kazini, pahali popote tuko, matunda ni lazima ipatikane na ionekane. Lakini hicho kipindi chote ni wasiwasi, maisha ya kuwa na wasiwasi, kubahatisha. Lakini huyo anaambiwa nini? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana asifiwe. Bwana ni wa huruma, usiukate. Wacha kwanza niupalilie, niutilie samadi, tungoje. Ukizaa matunda vyema, usipozaa ndio ukate. Wapendwa, Bwana atusaidie sana, sababu korona imekuwa kisingizio. Kuna mama wengine huko pande za kwetu, unajua kuna pando masukuma huko ni kwa boga, sukuma nini. Unaona watu hawaendi kanisa, lakini kesho Jumatatu wako kwa mashamba wakichuna hizo sukuma walete Kawangware ama Gikomba. Hebu piga hiyo picha. Lakini kanisa hawaendi. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati kanisa inafungwa ni furaha kwa wengine, wakati inafungwa ni huzuni kwa wengine. Bwana alituchagua tuweze kumzalia matunda, na anasema agoje, aupalilie, autilie samadi, ndio matunda yake itoke na ionekane, itamanike. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi tumekosa kutii sauti ya Mungu? Tumekosa kutii sauti ya Mungu. Bwana aweze kutusaidia wapendwa, sababu hizi ni siku zile mtu anaweza kaa tu, kukaa tu sababu ya corona. Niulize, kuna mtu alilala njaa sababu ati kuna corona hakufanya kazi? Kuna mtu amewahi kulala siku moja njaa? Kuna corona ndinathie niĩ njugire tũgũikara ũguo tũgũkoma ũguo. Nani huyo? Mwimbaji akaimba, kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya watu wafanye nini? Wamsahau Mungu wao. Tuhangaike tu, lakini mwisho wa kuhangaika matunda inatakikana. Siku moja Yesu akaona mti uko na matawi mazuri sana, na akatamani kwenda pale atafute tunda moja, hakupata. Ole wake kama angekuta kamoja kabichi, angekuwa na subira, lakini hakupata. Wapendwa, Mungu alituweka, alituchagua tuenende tukamzalie matunda, na sio sisi tuliyemchagua, yeye ndiye alituchagua. Na hapo juu anasema hatuiti watumwa, sisi ni marafiki. Kwa hiyo mtu anapokuita rafiki, unajaribu usije ukamleti down, usije ukamwaibisha. Na haijalishi kama utasalia kanisani, huko manyumbani, wapi, pahali popote pale, lazima kila mmoja wetu ajiweke kuwa rafiki wa Mungu, ajiweke kuwa rafiki ya Yesu. Na watu wakijua wewe ni rafiki ya Yesu, hata watakuheshimu, hawatakudhuru kwa maneno. Si ati ni lazima wakudhuru na kujeruhiwa, hata wanaweza kukudhuru kwa maneno, kwa matamshi yao. Hata watakuwa wakijiweka kama watu. Mungu anangoja tumzalie matunda. Maisha ya wasiwasi hatuna. Tukae tukimulilia Mungu, tukae tukimuomba Mungu, tukae tukitamani kujishikamanisha na huyo Yesu, tukae tukitamani kujishikamanisha na ule upole wake Yesu, ili tukae katika mapenzi yake, tukaweze kumzalia matunda na matunda yetu iweze kutamanika na wengi. Na tukifanya hivyo, Mungu atakuwa mwaminifu kwetu Na atakuwa Mungu wetu nasi tutakuwa wanao. Kuna hadithi moja, kulikuwa na ng'ombe, kulikuwa na umbwa, kulikuwa na mbuzi, na walikuwa na shughuli pahali. Na siku moja wakasemesana, siku fulani tutaenda kuangalia ule mradi wetu. Na wakasikizana siku ni siku gani na ni masaa gani. Wakasema haya, wakataja siku. Tuseme kwa mfano walikuwa wanakaa Athi River. Wakaenda kwa stage, wakangoja gari. Si hapa ni 100 mpaka Nairobi, ni 100. Wakakaa kwa gari. Ng'ombe akatoa 100 akapea kondakta. Umbwa akatoa 200 akapea kondakta. Mbuzi alisahaulika. Si mnajua kuna mtu anasahaulika kulipa matatu. Mbuzi akasahaulika. Lakini waliposhuka, umbwa alikuwa na hasira sana sababu konda ameenda na balansi yake ya 100 hakupewa. Waliposhuka wakaenda shughuli zao na wakamaliza. Nataka kusema nini? Ng'ombe mnaziona zikivuka kwa barabara, haikuangi na haraka. Ikivuka we igonge tu, sababu haina deni ya mtu. Lakini umbwa, mnaonanga umbwa inakimbiza ngari. Mnajiuliza ni kwa nini? Inaitiza chenji yake, sababu inafikiria hiyo ngari maisha ya wasiwasi, haijui ni ngari gani ilienda na chenji yake. Kwa hivyo inakimbiza ngari yote ikitaka change. Nayo busi ukiifungilia pale na isikie mungurumo wa lori hapa ama ngari, inaweza kata hiyo kamba itoroke. Sababu gani? Inafikiria pesa imekujiwa. Hiyo ni maisha ya wasiwasi. Na Mungu hakutuweka tuwe katika ile hali. Tukienda pahali tunaonekana huyu kuna kitu ako nacho. Heri riri ũngĩ ũhumbĩtwo. Tiga kuonekana mbia. Hena riri ũngĩ, huyu kuna kitu ako na kitu ingine. Wapendwa, Bwana atusaidie sana. Na ni sisi tu tutakawaongoza wale ambao wako nje yetu, wale hawajaamini wataamini na sisi. Na ni wakati pale tutakapotoa matunda yetu tudhibitishe ya kwamba nchi tunayoahidiwa ya mbinguni ni nchi nzuri, kwa sababu ya mienendo yetu, matendo yetu, kuongea kwetu, watatuamini. Lakini tunapokaa tu, watu wanatujua. Watu wanatujua, tusijidanganye, wanatujua. Pahali pa kweli, wacha kweli isimame. Pahali pa kusema hapana, wacha hapana isimame. Na tukifanya hivyo, tutakuwa waaminifu kweli kweli, tukitoa matunda, tukiwaonyesha ati kuna pahali tumeahidiwa, na nchi hiyo ni nchi nzuri. Ombi langu kwetu ni msimu huu ni kujaribu kutii ile serikali inatuambia, kuvaa mask, kunawa mikono, kukaa vile tumekaa. Lolote lile tunaloambiwa ni vizuri kulitii. Kuna wengine wanasema hakuna corona, hata hizi vitambaa zitafaa. Hapana, ni tutii, sababu kutii hakutatuzuia kutekeleza wajibu wetu tulioangiziwa na Mungu tukiwa katika shamba la Mungu. Wapendwa, na wasihi, visiwe ni vizingizio ya corona, visiwe ni vizingizio sitaweza hii sababu ya hii, kwa sababu Mungu wetu hakutuchagua akiwa hajui vile atafanya na sisi. Na kama tunajiachilia kwake, atutumie, atuelekeze. Kwa nini tuwe na wasiwasi? Kwa nini tuogope? Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, twashukuru kwa neno lako na twakuomba likaweze kuingia katika rohoni mwetu ili likazae matunda. Na kama jinsi Bwana unavyosema katika kitabu ya Yohana 15 mstari wa 16, wewe ndiye uliyetuchagua